Polisi huko Khayega katika kaunti ya Kakamega wanamsaka mwanaume wa umri wa miaka 29 kwa kosa la kumjeruhi mkewe baada ya kumkuta akipiga gumzo na shemejiye wa kiume.
Inadaiwa kwamba mshukiwa alitaka kumuua mke wake kwani alimkata mkono kwa panga alipojaribu kujiokoa. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame sasa anaripoti zaidi kutoka Kakamega.
Tulimkuta Harriet Shivonga nyumbani kwao kijijini Irachelo, eneo bunge la Ikolomani. Harriet alinusurika kuuawa na mumewe Clifford Shikoli baada ya kumdhania kuwa na uhusiano wa kimapenzi na kakake. Harriet ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha mafunzo anuwai cha Sigalagala sasa anauguza majeraha ya kukatwa kwa upanga mkono wa kulia na kwenye vidole.
Nilikuwa naenda, nimetoka mlango ya bedroom. Akaruka mbio akachukua kifiekeo kwa mlango, akaanza kunitandika nayo, akanifuruta mpaka nje, akaniambia leo nataka nikuue juu hakuna mtu hapa, nataka kunitia watu wenyu. Ndio vile alikuwa anataka kukata shingo, ndio nikagongea mkono, akakata mkono na vidole.
Kabla ya kumkata Harriet, inadaiwa mshukiwa alitishia kumtoa uhai mwana wao wa miezi 4. Harriet aliyekuwa shuleni aliharakisha kufika nyumbani kumwokoa mtoto na huko ndiko alikabiliwa vikali.
Piga akaniambia kuja humu haraka uone mtoto wako. Mimi naye nikawa na ile mafikirio ya labda amekata mtoto wangu. Ndio nikachukua hatua, nikapanda pikipiki haraka, nikaenda nyumbani mbio. Kwaenda nikakuta mtoto baada analala na yeye hako. Akaanza kunigombanisha. Bila alianza kunigombanisha nikamwambia hapana, nimechoka na matusi, acha nichukue vitu niende nyumbani.
Sasa kama ni yeye, sheria ya kwanza tunamchukulia yeye ni mwanafunzi, tutamshika kwa mwanafunzi. Juu hata mimi sijamjua, hajai niona.
Hatua ni kusema kijana ashikwe, awekwe ndani, aseme kitu yenye ilimfanya akakata msichana wetu.
Mshukiwa alienda mafichoni baada ya kutekeleza ukatili huo. Polisi wangali wanamsaka ili wamwajibishe kisheria. Zakius Mwasame, NTV, Ikolomani katika kaunti ya Kakamega.